There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello. Mshaona vile kumekuwa. Sitaki kurudia hiyo. Lakini sasa I want us to focus on Officer Dennis. I want us to focus on Officer Dennis. Manake nimemuona na sijamuelewa elewa. Sijamuelewa Officer Dennis. Until now bado mimi nakosa kumuelewa Officer Dennis. Sasa naona ako huko. By the way, wale wenye hamjamuona yuko huko ashatengeneza channel yake. Na ni kama alikuwa nayo lakini anafanya vitu tofauti tofauti hapo. Saa hii ameanza kuona rais Senior Dev. But I have so many questions to ask this man. Na usinione kwa ubaya, but I must ask these questions. Manake there is something which is not adding up to. There is something which is not good. Na kuna kitu ameongea hapo sijamuelewa. It's better Officer Dennis put us clear or else. Wacha nicheke, manake najua hiyo nimesema or else utamalizia wewe. Si unajua hivyo sasa. Officer Dennis anaposema eti mimi nimekuja hapa nataka msubscribe, mufike zile subscription ambazo nitaweza ingia live niwaambie the whole narrative how it went. Ni sawa, tuachie hapo. Halafu akarudi upande mwingine akasema mimi niko hapa nataka kuwaletea siri zote, niwaambie kilichoendelea. Halafu nataka tuendelee pamoja polepole ili uelewe kile kitu ambacho naelewa kinachonifanya nimwambie Officer Dennis akuje hapa atuweke sawa na atuambie ukweli. Halafu anasema eti that team did not treat me well. That team did not treat me well. You know, mimi ni mtu mzima. Unafikiria hayo maneno kama hayo? Mtu anapozungumza hivyo baada ya yeye kufanya haya yote ambayo yamefanyika, saa hii it's like analalamika. So I'm wondering, hawakutreat wewe well kivipi? How? Hawakumtreat well kivipi? I don't understand. Na ni nini hiki ambacho hawakukutreat well? Na anaposema wale watu hawakunitreat vizuri, mimi ni mtu mzima, referring watu to team Senior Dave, DCI Fred na Senior Dave, maana hao ndio watu walikuwa wanachuana na yeye kabisa vizuri. Ama anarifaa nini? Akuja atuambie. Manake mimi hapa mahali niko mimi mwenyewe nimeona kile kitu ambacho DCI Fred na Senior Dave wamepitia saa hii. Mimi makosa yote na hii mambo yote ninamwekea Officer Dennis. Manake DCI Fred aliambiwa Officer Dennis, arrest OCS. Arrest OCS. Officer Dennis akakataa kata kumuarrest OCS. To a point mimi nikawa ninaona kuna vile wako na uhusiano fulani, kuna vile wanaelewana, wanajuana, kuna mambo fulani fulani wameyapanga chini ya maji ambayo hayakuwa yamekuja clear, hatukuyajua. Maana OCS ni mtu mwenye alikuwa awe arrested na all evidence siko.
ya kile kitu ambacho amekifanya. Halafu utoke tu utuambie you have no evidence to arrest OCS. How? Why? Kama huna evidence ya kutosha ungekuja where you just arrest that man. Halafu tenipea DCI Fred. Sasa mimi naona that was a wasted time. That was, yani aliwaste muda na aliwaste resource kumtoa Nairobi mpaka Lamu tena kurudi. Ila tu tunashukuru manake alisaidia Senior Dave akakuja. Hiyo unajua, hata kama tunaona makosa, hata mema hatuwezi kosa kuona. Thank you Officer Dennis, ulitusaidia, ulisaidiana mpaka Senior Dave akakuja. Lakini maswali yako mengi kwako wewe, mbona huku arrest OCS? Mpaka saa hii kile ambacho kinafanyika, ingekuwa Officer Dennis hakuenda Lamu, OCS angekipata cha mtema kuni. OCS angerest in peace that day, ama angekuwa arrested na sahii angekuwa ako kwa prison anaendelea kuoza pole pole. Lakini sasa kwa sababu ya Officer Dennis, that's why mimi nasema it was a wasted trip upande wa Dennis. Maana chenye alienda kufanya huko hakufanya. Alienda akakutana na OCS, yeye alienda huko kwa sababu ya kumuarrest OCS. Yeye akafika huko akaona OCS, akaanza kuwa na deal mbaya towards Senior Dave. Mpaka yeye ndiye Katana anaita kando, amzungumzie, amlipe hongo, ndio Senior Dave aendelee kuwa matatani. Hiyo ndio ilikuwa ni asante Officer Dennis. Hiyo ndio ilikuwa ni asante. Asante ya punda ni hayo mateke. Tell me, mimi niko hapa. Manake nimeona hiyo video yenye umeweka, hachana na hiyo ya pili yenye umeweka. Hiyo ya kwanza niko na shida nayo. Wakati unasema those people do not treat you well, wewe ni mtu mzima, walikufanyia nini? Eti wakati umepigana mpaka mission imeenda mpaka imefika mahali imefika, ndio sijui walikudambu, walikufanya nini, na wewe ndio umetoroka. Baada ya kusikia kuwa unatafutwa na journalist wa international unatoroka. Hii dunia iko na maneno. Hii dunia iko na shida. Hii dunia iko na shida. Officer Dennis, if you want to clear the hair, you must come and tell us the truth. And tell us ni kivipi Timu Dave ilikutupa. Huwezi ukaongea mambo nusu nusu hivyo ukaachia hapo, sisi tukuache. Hatukuachi. We are on your neck. We are on your neck. Another allegations. Ulithreaten Doreen. That's also another allegations. Ikasemekana umetoroka, umetafutwa, umekula mbio, umeenda. Sasa nakuona YouTube. Umeanza kutengeneza video. Unasema timu ilikudambu. Mara unasema hukufanyiwa haki. Wewe ni mtu mzima. Kivipi? Kwani hawa wengine wenye uliachia setani bado si watu wazima? Maana uliachia DJ Fred na Senior Dave, uliwaachia setani akiwa mzima mzima, hawakuwa watu. Wewe ndiye mtu mzima, wao si watu wazima, ni watu wa hafu hafu, ni watu nusu nusu. Officer Dennis, I'm sorry if I'm too rude on you, but you need to come here and tell us hiyo kitu ambacho unasema that you will tell us, you just tell us, tuelewe ni nini kinaendelea na ni nini kilifanya ukakimbia 100 meters ukatoroka, na ni nini kilikufanya baada ya kuenda Lamu on a mission you did not even come back to Senior Dave kuona hali inaendeleaje. You did not even come Usaribie mashabiki waliokusukuma mpaka hiyo safari ikawa successful. Why? Sasa hiyo umejificha huko behind the something I've seen inaitwa GP. GP sijui what Rikans TV. Umejificha huko. Hapo sasa ndio umeanza kutolea pesa yako. I want you to come here, or else you can even go to that GP Rekans TV. Kaa hapo vizuri, tuambie ni nini unachokijua, tutakuelewa. Lakini kama ni mambo kama hii tunapoona, kumbuka kitu moja, Officer Dennis, tunapoona bado CS anahangaisha Senior Dave na DCI Fred, mimi nakuona wewe. Huo ndio ukweli nataka nikuambia. Maana the only work ambayo ulipelekwa kufanya sio kumsaidia Senior Dave arudi. Kama ni kumsaidia arudi, hata DCI Fred angeifanya tena vizuri sana. Ulipelekwa huko ili uarrest OCS, but you failed us. Now you are here crying. Hey. Hii dunia haiishi vituko. Watu wangu, sisi wacha tuendelee kuombea Senior Dave na DCI Fred. Yale yenye yamewapata yamechangiwa sana na huyu Officer Dennis. My people, let's pray for this team na mbarikiwe. And I'm hoping that mwenye atapata hii video sukuma mpaka ifike kwa Officer Dennis na akuje atuambie what is really happening. Mbarikiwe watu wangu.